Tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu aliyekuja kunichukua pale hotelini, tukawa tunasema ndio maana kuna watu wengine kwenye familia Mungu amemuinua kuliko wengine wote. Usifikiri Mungu alikuinua kwa bahati mbaya. Mungu amekufanya uwe kisima cha familia yenu, uwe mti wenye kivuli, waliopigwa na jua waje kupumzika kwako, walioharibiwa mioyo yao waje kupata faraja kwako, waliopigwa na maisha waje kunywa maji ya baridi kwako. Mungu amekuinua katikati ya wengi. Usifikiri wewe ni mjanja, usifikiri wewe una akili nyingi, usifikiri wewe ni good planner. No, Mungu amekuinua katikati ya wengi ili wewe uwe msaada wao. Lakini angalia, hata wakati mwingine wakipiga simu watakuwa wanataka hela tu, hela. People they are just looking for money. Alafu kumbe walikuwa walitaka wakuambia mjomba amefariki, walitaka wakwambie mama amelazwa, walitaka wakwambie kuna shamba linauzwa kama una hela. Unaangalia tu simu naweka, unaangalia tu simu naweka. Sasa nilikuwa naongea na rafiki yangu wakati tunakuja, nikasema dawa ukitaka kuondokana na usumbufu, muombe Mungu aliyekuinua, kwa sababu yupo Mungu aliyekuinua, yuko hai, kwamba Mungu umeniinua, watu wananisumbua, nishushe. Hey, wakushushe ili na wewe uwe masikini, na wewe uwapigie watu simu uombe, na wewe uwe kapuku, hawatakusumbua. Ndio, yaani ukiona umepewa vingi, maana yake una mrorongo wa watu nyuma yako. Mungu hakupi vitu vingi kama hajakupa wahitaji wengi. Ndio, yaani ukiona Mungu amekupa vingi, watu wakuvitaka hivyo ni wengi.